Upande chanya wa ongezeko la makanisa ni jambo zuri kama tu limefocus katika kufanya ile mandate, ile agizo kuu ambalo Kristo alituagiza kufanya. Agizo kuu ambalo Kristo alituagiza kufanya ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hata akiongezeka yakawa 100 na 200 na 300 na elfu na milioni kwenye sehemu moja, there is no problem. Lakini swala linakuja, je, makanisa yaliyoongezeka yanafanya nini? Kuna kitu kinaitwa good news na good advice. Kuna habari njema na ushauri mzuri. Kitu Yesu alitutuma kufanya duniani, Yesu alitutuma kuzihubiri habari njema, Injili, habari njema, uwezo wa Mungu uletao wokovu. Lakini unakuta makanisa mengine yanaongezeka afu yana focus kwenye ushauri mzuri, kwa sababu kuna watu, kwa ujasiri nitasema,